Tusonge mbele mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine ambapo Rais William Ruto hatimaye amezindua mradi wa makazi ya polisi katika eneo la Industrial Area jijini Nairobi. Mradi huo umefadhiliwa na Benki Kuu ya Kenya kwa ushirikiano wa kudumu na taifa ama na polisi wa kitaifa. Mradi huu wa nyumba 220 unalenga kuboresha hali ya maisha ya maafisa wa polisi.
Maelewano kati ya Benki Kuu ya Kenya na Huduma ya Kitaifa ya Polisi yamezaa matunda kufuatia kuzinduliwa kwa nyumba 210 na Rais William Ruto katika eneo la Industrial Area jijini Nairobi. Mradi huu wa makazi ya polisi wa CBK ni hatua muhimu inayolenga kuboresha hali ya makazi ya maafisa wa polisi walio na jukumu la kuhudumia Benki Kuu ya Kenya.
We had entertainment in the morning.
Mradi huu ulizinduliwa rasmi mwezi Agosti mwaka wa 2021 na sasa umekamilika rasmi. Ruto amezihimiza taasisi za kiserikali kuendelea kushirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya serikali.
It is possible for government to work together, different agencies, different departments, so that we can unlock value from the assets that we have. There is absolutely no reason why a government agency can hold onto land that they are not using appropriately if another agency of government can unlock the value from that land and value that is shared between the two institutions.
Wakati wa hafla hiyo, viongozi wa Nairobi wakiongozwa na Gavana Johnson Sakaja walichukua nafasi hiyo kuwataka wakazi wote wa Nairobi pamoja na taasisi za kiserikali kuu kulipa ushuru wao wote unaostahili. Hii ni ikiwemo ushuru wa ardhi ili kuiwezesha serikali ya kaunti kutoa huduma muhimu kwa wananchi wake.
We've been driving revenue in the city, and some people have tried to take it negatively. There are people who unfortunately had to leave their houses. They've been staying in council houses without paying for 15 years, without paying a single shilling. Out of 255,000 parcels of land in Nairobi, only 50,000 have opened accounts on Nairobi Pay. And the burden of the city is being carried by too few people.
Waziri wa Ardhi, Kazi za Umma, Makazi na Maendeleo ya Jamii Alice Wahome aliwataka magavana kushirikiana na serikali kuu kuhakikisha utekelezaji kamili wa mpango wa makazi ya bei nafuu.
So let us not be stuck there with the people who have been attacking the housing program, affordable housing program. The many ministers, because we had 40 ministers, Your Excellency, on Thursday in Kenya to attend UN Habitat, ministers on the line of housing and urban development.
Mradi huu ulianzishwa kupitia makubaliano ya maelewano kati ya CBK na Huduma ya Kitaifa ya Polisi, ambapo CBK ilikodisha ekari 4.1 za ardhi kwa huduma ya polisi kwa muda wa miaka 60. Elimelek Modori, Runinga ya KU.